Abundance. Jina la Yesu litukuzwe. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema ya kwamba sitaki huduma yangu kakuwe ni kahuduma tu kadogo. Akasema sitaki uimbaji wangu ukuwe tu ni kauimbaji kadogo. Sitaki ukulima wangu uwe ni kaukulima tu kidogo. Si unajua kaukulima kale ka kitchen garden there. Kenye hata hamwezi shiba siku mbili tatu. Ni ile tu unachukua kitunguu siku yenye umechelewa kutoka na kitunguu kwa soko. Bwana sana. So uimbaji wetu na maisha yetu, Mungu hakutuitia hiyo, alituitia kitu kinaitwa fruitfulness or abundance. Bwana asifiwe sana. So pia jirani, abundance. Wingi wa mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuwa na tupesa kidogo, hello. Mi nataka kuwa na mapesa mingi. Na sitaki kuwa na marafiki wachache. Nataka kuwa na marafiki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kila kitu kizuri nataka kuwa na nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome from the book of Isaiah chapter 5. I'll read verse 1 and 2. And then tutaweza kwenda katika kitabu cha John. The Bible says this. Now will I sing to my well-beloved a song of my beloved touching his vineyard. And my well-beloved has a vineyard in the fruitful hill. Sema fruitful hill. Bwana Yesu asifiwe. Fruitful hill. Nafikiria ni kule kwa red soil. Ukipanda gwashe pale kwa red soil. Inaweka mpaka, inaweka mpaka inajaza, hello, inanenepa, inakuwa kubwa mpaka ukiitoa lazima uchimba-chimbe kule pande na upande. Bwana asifiwe sana. Na hapa akisema in the fruitful hill, ni kusema ya kwamba katika maisha yetu wakati wenye Mungu aliweza kutuita na kutuokoa, na by the way hatukusamehewa dhambi, hatukuja kwa Mungu tukakuja kusamehewa dhambi. Sorry for that. Bwana asifiwe sana. Najua tulisema tumekuja mbele zako tusamehe dhambi zetu, hatukuwa na dhambi. Hello, ni kuzaliwa tulizaliwa tena. Nasema ni kuzaliwa ulizaliwa tena. You are born again. Israel ndio alikuwa amekuja kwa redeem. Bwana asifiwe sana. Because they were once the family of God. Then wakarudi nyuma. Hao ndio walikuja kusamehewa. Sisi wengine Gentiles ni kuzaliwa tulizaliwa. Jina la Yesu litukuzwe. Na wenye tumezaliwa, nauliza ule mtoto wako ukimzaa, unaweza anza kumsamehe dhambi? Ni kiuria. Hello? Bwana asifiwe sana. So mahali tulizaliwa, tuliwekwa kama mbegu. Ilipandwa mahali very fruitful. Jina la Yesu litukuzwe. Hatukupandwa, unajua kwetu kuna, okay, kwetu kuna mashamba, kuna watu wengine walikuwa na mashamba zilikuwa mahali kwa juu, mahali Another thing uliweza kuwekewa, and gathered out the stones. Unajua shamba, unapoenda kulima shamba mara ya kwanza, unakuta kukiwa na mawe mingi. Sasa hiyo mawe yote huwa unachukua zile kubwa unaziweka kando, na ukilima the next season bado utaona mawe mengine, si ni kweli? Bado hata hiyo unagather unaweka kando, utaendelea kugather kutoa mawe mpaka wakati ule kutabaki kidogo tu kabisa. Jina la Yesu litukuzwe. Okay. So and gathered out the stones thereof and planted it with the choicest vine. With the choicest vine. Ulipandwa mzabibu ambao, wacha niangalie the Kiswahili word ya hiyo, the choicest. Waswahili, hiyo ni nini? The choicest? Na usiibie hapo kwa Bible. Okay, alililima na kuondoa mawe na akaliotesha mzabibu bora zaidi, bora zaidi. Sema mimi ni mzabibu bora zaidi. Sema mbegu ambayo iko ndani yangu ni bora zaidi, ni yenye haikauki kwa sababu ya jua. Hata baa ni nini? Baridi. Hello, jina la Yesu litukuzwe. Haikaushwi na hiyo. Inaendelea kusema hivi. Okay. Sasa huyu upepo imempeleka mpaka wimbo wa Suleimani. Let me go back. Sasa si ni kuzuri sasa? Hapo mbeleni mlikuwa mnataka kwanza kuintercede. But I thank God. Bwana sasa. Okay, bora zaidi. Akajenga mnara wa ulinzi ndani yake. Kuna mnara wa ulinzi ulijengwa juu yako. Unajua mnara ni nini? Unajua kama pale Del Monte pale kwa mananasi. Hiyo shamba unaona kanyumba kengine kamejengwa pale juu. Watchman anaona kila mahali. Hello? Mwizi akijaribu kuingilia pande ile, mahali maji haiendi vizuri, anaona akiwa pale juu. So mwenye mlinzi wetu ambaye ni Bwana alitengeneza, alikaa mahali anaweza kutuona vizuri, mahali anaweza kukuona vizuri. Jina la Yesu litukuzwe. So haufai kuogopa. Amen. Najua nilipoenda Narok, shule ilitolewa mahali ilikuwa ikaenda mahali papya, si mahali tulikuwa tumeenda last year. And so mahali nilienda, najua mahali Revelation, the book of Revelation says chapter 2 inasema ya kwamba ni mahali shetani mwenyewe anakaaga. Kiti cha shetani mwenyewe kiko hapo. Ninaingia kwa nyumba, ninafunga, ninasikia kumeingiwa. Nilipomaliza lesson yangu siku ya mwisho Friday, ile nilikuwa nasomesha hiyo Friday, nikawa ni nafikiri nilikuwa exhausted. Nikaenda kwa nyumba kupumzika kidogo, kausingizi kakanichukua. By the time nilikuwa naamka kulikuwa na giza, kulikuwa usiku. Nikasikia, unaitwa nani? Mara moja tu nikasema, okay, nilisikia kwanza kumesema anaitwa nani? Nikanyamaza. Maana sikuwa, nikafikiria kwani watu wenye wako nje wanaongea wakiwa karibu aje? Kwani sauti hiyo imeingia ndani aje? Nikasikia unaitwa nani? Nikasema Rachel. All of a sudden kusema tu Rachel, nikasema ah, na si nilisema Sister Rachel. Hello? Maana mwenye amekuuliza hata hujui ni nani. Hello, unamshajibu. Hello?
One day nikiwa admitted Kenyatta, kukawa mtu mmoja mwenye tumelazwa na yeye alikuwa devil worshipper, na akawa usiku anatusumbua sana, na anaanza kusema sasa mnaniitisha damu nyingine na nitawapea nani huku? Hello, wewe ukisikia nani atapeana huko utalala. Hello, niliwapea brother yangu hamkutosheka, niliwapea mpaka mama yangu hamkutosheka, na nimewapea mpaka watoto, mtoto mmoja, mnataka nini nyingine? Ndio alikuwa anajiongelesha. Bwana ukome. Si unajaribu kukaa macho ukifikiria utajilinda, utajichunga. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikawa, maana watu walikuwa wanaogopa, tunakaa kwa kitanda moja hivi. Tulikuwa one of the wards zenye watu si wagonjwa sana. Hello? Zenye mnapiga mastori, hello? Mnapiga mastori alafu mnalala. Hello? So tukiwa tumekaa mahala pale, kulikuwa na uoga mwingi sana, and God helped us to start a fellowship. So tungefanya fellowship kwa ward. Tunafanya fellowship jioni, tunaomba, tunasoma neno, tunamalizia, alafu tunaenda kulala. Lakini kuna watu wengine walikuwa bado hawajaamini kabisa. So mimi nilikuwa, unajua ile mlango, ile kitanda inakuwa ya kwanza karibu na sink. Hiyo ndio ni kitanda yenye nilikuwa. So mimi nikaenda Na akalala, shetani akarudisha kitanda na akaenda. Jina la Yesu litukuzwe. You are king. Hello. Wewe si kamutu tu. Jina la Yesu litukuzwe. I think I have so many testimonies. Wakati mmoja Evangelist Teresia kibeti chake kikaibiwa, akahijakiwa na wezi. Kibeti chake kikaibiwa. Na alipofika nyumbani, hata kama waliweza kuwa rescue, akafika nyumbani akakuta ya kibeti kimeenda, akacommand wezi. Hello? Akawaambia nileteni kibeti. Wakaleta wakaweka hapo kwa mlango. Jina la Yesu litukuzwe. You see, tukakaa kama wafalme. Hata polisi watakosa kazi. Jina la Yesu litukuzwe. Hautashindana pale, inaitwa OB. Ukiandikisha, jina la Yesu litukuzwe. Yaani mpaka polisi wamekujua ati kuna kitu kingine ilikuwa imeibiwa na kuna ingine ilikuwa imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tumetoa tithe faithfully. Na wacha nikupee, nikwambie jana kenye kilifanyika jana. Sema yesterday. Nikataka kupeleka bag yangu kwa stage. So nikaita pikipiki ngapi? Moja inibebe, ingine ibebe bag. Na tukaenda stage. Na ni watu niliita tu hivyo. Si wajui. Wakakuja wakanibeba. Mmoja akanibeba, mwingine akabeba bag, tukapeleka stage. Ni 50 bob kutoka zile nyumba nilikuwa nakaa. So tulipofika stage nikampea 500 mwenye alikuwa amenibeba. Akasema hana ruhusa. Na huyo mwingine akauliza uko nayo? Hapana, sina, wacha nitafute. Alafu wote wawili wakadisappear. Niko stage. Nikaingia kwa gari. Sema kuingia kwa gari. And God reminded me about tithing. Na nikaongea na driver nikamwambia hawa watu wamepotea. Na siwaoni na siwajui, maana ni watu tu niliita tu. So akaniambia ulikuwa umekaa wapi? Nikamwambia mahali panaitwa, kuna church inaitwa Gospel Power Church, hapo ndio ninakaa. Nilikuwa nakaa maana shule iko tu hapo next. Nikamwambia hapo ndio ninakaa. Driver akasaidiwa na Mungu akaniambia, tutapitia hapo. So nikiwa nimerelax kwa gari, nikaweka earphones, tukangojea wateja, gari ikaingia, ikajaa. Nikakumbushwa na Mungu about tithe. Nikapigia mama mwenye plot mahali tulikuwa tunakaa, nikamwambia wale watu wamenibeba hapo, unaweza kuwajua? Akaniambia hao ni wageni, siwajui. Oh, huwajui? Kwa nini? Sasa nikamuelezea. So tukaachana na hiyo mambo. Tukapitia mahala pale, nikawa nikisema God, hii battle si yangu, si pesa ni huwa na tithe. See, I have already tithed for this money. Mia yangu ine ninaitaka. Hello? Na hii battle nimeitoa kwa mikono yangu, maana sijui hawa watu na sijui nitawapata wapi, lakini battle hii naipeana mikononi mwako because I have tithed for that money. Yule dereva akatupeleka mahala pale. Tulipofika tu mahala nilikuwa nimewaita, mmoja akakuja. Akaletwa na Mungu. Unajua kukamatwa. Nafikiri alikuwa ameshikwa washa maneno na hapa nyuma ya twende. Akakuja akafika hapa. Kufika tu hapa nikasema dereva ndiye huyu mwenye alikuwa amenibeba. Akaulizwa akasema kwamba huyo mwingine ameniambia that lady ametuambia twende tukunywe chai hiyo pesa nyingine. Nikamwambia rehe pesa. Hello. Bwana asifiwe sana. Nikachukua pesa yangu na tukaenda. I'm saying gari hata kutoka, unajua ni kama kutoka kwa chief, ilinipeleka tu Enda John chapter 15. Najua hii unaweza irecite. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, wacha tusome. Let's read. Si tusome kule kwa screen. Atuendelee kabisa, tutasoma mistari mingi. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kutoka mwanzo ya kwamba I am the true vine. Bwana sana. Ya kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Kwa hivyo kuna ingine fake, si ndio? Okay, akiwa mzabibu wa kweli anasema na Baba ndiye mkulima. Baba ndiye mkulima. Sasa nataka ujione hapa. Huyu ndiye vine. Huyu ndiye vine, ah? Na mama mtatununulia maua mengine kubwa. Bwana sasa. Okay. Mturembeshe huku na maua, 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 maua sisi. Aile tumeta weekend okay fine. Bwana sasa. Kukae pink every other color, eh? Tukae smart. Okay, sawa sawa. Okay, wewe ndiye branch. Na hapa kuna baba ndiye mkulima. Anasema tawi lolote ambalo halitoi, halizai mazao linakatwa. Hello? Linarushwa katika moto. Na tawi lolote ambalo linazaa, linafanya kitu inaitwa pruning. Kutoatoa suckers.
Nasikia self control, self control, naweka kidole, nasikia self control tena, naweka kidole, nasikia self control. Bwana asifiwe sana. Wekea the fruit of the spirit. Bwana asifiwe sana. So wakati wowote hakuna mtu anaweza kuzaa joy ama love without that connection. Jina la Yesu litukuzwe. And every time we do anything inaitanishwa na Mungu, we are trying to connect ourselves. Mwathani agocwo. Ile kibarua uko nacho kikubwa sana, hata sio kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliona mtu wa matunda ukipiga duru? Hey, nataka kuzaa matunda. Hello? It just needs to be connected. Jina la Yesu litukuzwe. For us to live this life of abundance, for us to become fruitful in this life, ndiposa ukazae mazao mengi, even financially. Hello? Hata kwa utajiri wa vitu za kuuzika ni kuzaa mazao mengi, na ni lazima ukaweze kuwa well connected. Unapoamka asubuhi kufanya maombi yako, devotion yako, unafanyaga ya nini? Praise the Lord. Unaletaka mahitaji yako mbele za Bwana, ama unakujaga kujiunganisha, kuingia katika ule ushirika? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuja kwa kanisa leo, ulikuja haswa kufanya nini? Maana kama haukukuja kujiunganisha, kama haukukuja kuingia katika that fellowship, hata utoke hapa, hata nikusomea scriptures ngapi, nikwambie we do the declarations, nikwambie we do the meditation, we do the memorization, hakuna mazao utakaozaa. Mazao inazaliwagwa na wale wako connected. It is until you connect. That's the time utaweza kuzaa mazao. Jina la Yesu litukuzwe. Hata maisha ambayo ni ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Bila intimacy mtoto hawezi patikana. Unaweza kaa na mzee huyo wako na mke wako, mnakaa tu huko kama nini mahau ma roommates. Hello? Bwana asifiwe sana. Nasema bila intimacy mtoto anaweza patikana hata ukae na huyo mzee miaka 50. There must be a relationship. There must be that fellowship. Lazima kuwe na ule uhusiano wa karibu sana. Na uhusiano wa karibu sana unapatikanaga wakati wenye tunaingia katika worship, wakati wenye tunaingia katika prayers and fasting, Zangu vizuri. Lakini nikitaka kuomba ninatokaga pale ninaenda mahali pengine. Hello? Huwa na feel hapa maombi ni kama ina flow kuliko pale. Na nikijaribu kufanya study zangu hapa mahali naombeaga, it's like sielewi vizuri. Kuna mahali ninataka kufanyia studies. Hello? Hata si hapo tu. Hata wakati wenye uko kitchen ukipika, jina la Yesu litukuzwe. Hata wakati wenye unaenda kufanya nini? Hata wakati wenye unaenda kufanya shopping. Abide in Christ. Hebu enda ukijiuliza, na kama ni Yesu angeenda kwa hii duka, angenunua nini? Hello? Jina la Yesu litukuzwe. Unamuuliza Yesu, hizi pesa umenipatia, ninafaa kufanya nini nazo? Kuna wakati nilijikuta ya kwamba tunatoana na Mungu hapa. Ninamwambia nataka unibariki na pesa. Hello? Tuko hapa. Ambia jirani usifanye intercessory. Bwana asifiwe sana. Mwambie masaa ya intercessory iliisha. Bwana sasa mwambie sasa nikusikiliza. Namwambia na ukisikia ni kama joto imekuwa nyingi sana unaweza simama. Si hatutakuwa na shida na wewe, hema. Sio pepo, ni joto. Hello? Siona hata mimi na sweat. Hello? So nataka kusema hivi, tulikuwa tunaanzana na Mungu mahali kama hapa. Tunaongea na yeye, Mungu nataka unibariki na pesa, na ananibariki. Tunafika na yeye hapa, namwambia Mungu hii ndio tithe yako na hii ndio sadaka. Hello? Tunafika hapo. Tukifika hapo namwambia bye. Huko kwingine najipanga. Unaweza kuwa wewe ndiye huyo sasa. Sasa tutapatana siku ingine nikitaka pesa. Hello? Jina la Yesu litukuzwe. That's not abiding with him. Hiyo sio ni mpaka siku yenye utatumia mpaka shilingi ya mwisho. Hello? Katika matumizi yako, hata wakati umefika hapa umetoa sadaka, umetoa tithe na offering na kila kitu ulikuwa unataka, unakuwa unataka kutoa, mnaendelea na yeye kwa kutumia zile pesa. Jina la Yesu litukuzwe. That is abiding in him. Na hapo ndio unakuta ya kwamba wakati wowote mta abide with him here. Hello? Utakuta kile kitu ulikuwa umeenda kununua kilikuwa kinatoka 2000, lakini ukifika hapo unakuta ni 1000 because he knows. Hey. Mungu anajua mahali deal iko sawa. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa sababu mlitembea na yeye. Nikaambia Mungu, mbona ninatoa tithe na ninatoa offering, lakini sioni kama pesa yangu inanisaidia. Sijuangi ninafanyaga nini nayo. Okay, ninajua ninakulaga na ninakunywa, lakini sijui, siwezi simamisha kitu niseme hii ndio nilifanya na hiyo pesa. Mungu akaniambia kwamba unajua tunamalizanaga na wewe ukishatoa tithe na offering. Hello? Huko kwingine unajipeleka, ndio maana umeteseka hivyo. Jina la Yesu litukuzwe. Let us abide in Christ. Ambia jirani yako, abide in Christ. Mwambie, if you want to bear much fruit, you must abide in Christ. And the secret of abiding in Christ is obeying him. Number 3. The secret of abiding in Christ is obeying him. Siri ya kukaa ndani yake kwa kila wakati ni kumtii. Biblia inasema hivi, John 2 verse 1. John 2 verse 1, not the second letter of John, chapter 1 and verse 9. Inasema hivi, having God in all our lives is by abiding with his teaching. Ndiposa tukaweza kukaa na yeye, kukuwa na Mungu katika maisha yetu kila wakati ni kwa kumtii yeye. Jina la Yesu litukuzwe. Amen. Unajiuliza ya kwamba ninamtii Bwana? Na unajua kutomtii Bwana sio kusmoke. Hello? Hata sio kukunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Ni hiyo ilikuwa na huko kwa roho yako, kwa moyo wako kabla hujafanya kitendo. That's a problem. Jina la Yesu litukuzwe. Na unajua tulipozaliwa ama wakati tulipokuwa tukikua, hata sasa tunakuwa bado ama tumezeeka. Okay, wakati wenye tulikuwa watoto tukikua, unajua tulifunzwa badala ya kudeal with the sin, Wachukua waigua. Hello? Mtu haitaki kuonyeshana hasira zake mbele za watu. Hello? Lakini mzazi hakutuambia tutadiru aje na hiyo hasira. Tuliambiwa tu tusionyeshane. Hatukuonyeshwa jinsi ya kudiru nayo. Ndiposa siku ingine tusifanye vituko zenye tu. Unajua ulikasirika ukatusi watu. Hello? Ama ukaamuka tu na vitu zako ukaenda. Ukaamua mtu aonyeshanage hasira. Lakini na ukajua hivyo, na we know how to do the cosmetic faces. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Na saa hizo unasikia kiwaru. Hello? Karibuni sana na mjihisi mkiwa mahali. Hello? Panapofaa. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hizo unasikia unaweza lipuka uchome hiyo nyumba yote. Bwana asifiwe sana. Hello? Si ndio hata counseling. Wazee, wamama na wazee wanafunza kwa hivi, hata kama mlikuwa na argument, mgeni akiingia, you stop everything. Kwanza mshughulikie wageni. Okay, it's okay. Hakuna shida. Lakini mgeni akienda, utafanya nini? Zinaendelea. Haukuonyeshwa jinsi ya kudeal na hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. So tukalelewa na ile tabia ya kuficha mambo. Saa hizo ile mbegu ilipandwa ndani yetu inazaa matunda manono manono. Let us deal with it. Jina la Yesu litukuzwe. Praise the Lord. It's by obeying Christ. It's not by a covering. Sio kucover. Ambia jirani sio kucover. Mwambie sio kucover. Sio kuficha. Ni kudeal nayo. Unang'oa mpaka mizizi. The Bible says this, have no fellowship with the evil, but expose it to the light of God. Ukaweze kuexpose hiyo dhambi yako kwa neno la Bwana. Jiulize, ndiposa nikazaa hili tunda, ni mti gani inakuwa imepandwa ndani yangu? Ndiposa nikatusi watu, ni nini inakuwa ndani yangu? Mti mwenye unazaa matusi ni mti gani? Sana sana ni wa kiburi. Hello? So you deal with that tree, with that plant. Ukaweza kuifanyia kazi na kuishughulikia ndiposa ukaweze kuishi na kuzaa mazao mengi. The secret of obeying Christ is loving Christ. Number 4. The secret of obeying Christ is loving Christ. Siri ya kumtii Yesu ni kumpenda. Na unajua kupenda ni kufanya nini? Is setting aside your priorities. Is setting aside your plans. Ukaweza kuchukua plans zake, ukaweza kuchukua mawazo yake, ukaweke zako kando. Ni kule kujideny. You deny yourself. Ni kule kwa kujinyima. Unajinyima kile unapenda sana. Kama unapenda usingizi sana, unajua kama ule wakati umekuwa wa baridi, simu inalia saa 9. Unaifinya, unanyosha tu mkono tu hivi. Unaweza ukafanya hivi. Hello? Unajua ukifanya hivyo tena inalia tena. Si unakuwa umeweka kama mara 3 4 hivi. Ukilala lala dakika 5 inaanza tena. Unajifunika vizuri, unajipindua na unasema na hizi mara zote ninakuwa nimeweka za nini? Shetani ashindwe. Bwana asifiwe sana. Ni kule kuachana na usingizi. Hello? Na kuweka na kumweka kumepea kibao mbele. Kumtanguliza katika maisha yako. Mungu anasema nini? Yesu anasema nini? Kama Yesu anataka nini katika haya maisha? Anataka nini na huu mwili wangu? Mimi ninahisi kulala, lakini yeye anataka nini? Jina la Yesu litukuzwe. Si unajua ule wakati wenye unakuwa na mapesa, kuna sauti moja inakwambia toa, sauti na nyingine inakwambia nafanya nini? Save. Bwana Yesu asifiwe. Sauti fulani inakwambia enda ununulie mtu fulani nguo. Sauti nyingine inakwambia wacha kwanza nimalize kuvaa mimi mwenyewe. Ndeithĩrania niĩ mwene. Love your neighbor as you love yourself. So I have to love myself so that I can know how to love my neighbor.
Hiyo ni uongo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Unaenda unanunua hiyo nguo, ukifika nyumbani na unavaa na inakutoshea vizuri. Na unajiangalia mpaka kwa ile kioo ya nani? Ya duka. Ukifika nyumbani haifungiki zipu. Unajiuliza katikati ya duka na hapa nyumbani ndio nimenona, ndio nimenenepa. Hello? Peana nguo ni ya wenyewe. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Peana nguo si yako. Ukienda ununue nguo ikutoshee kwa duka, ufike nyumbani ukute haikutoshei. Hata kama ni uniform ulikuwa umenunulia mtoto, pea mtoto mwenye hiyo uniform, pelekea mwenyewe. Ambia jirani, pelekea mwenyewe. Usikae na vitu za wenyewe. Hello? Na unajua hizo vitu utaenda upanue, zinakaa kwa pale tena etrobas zinakaa kama kiondo, haikusaidii na haitasaidia mtu mwingine. Hiyo ni kweli ama si kweli? It's by obeying. Obey kako kasauti kako na hapo ndani. Ako kasauti kenye kanakwambia omba, ni masaa ya kuomba. Inakwambia fanya nini? Funga. Na unasema Monday is not a good day to start fasting. I'll start it on Tuesday. Tuesday shetani anakupangia mpango mwingine. Unaamuka shingo ikiwa imeangalia pande hii. Na unaenda kwa daktari. Unajua hawa Deacon nani? Deacon Steve anatusumbua sana. Madawa hizi wanatupeaga, wanatuambia tukunywe after kukula. Hiyo ni haki kweli? Je, huu ni ungwana? Kutuambia tukunywe after kukula. Na wanajua tuko most of the time tunaweza kuwa fasting. Hello? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu uliambiwa ufunge au kufunga. Kuna siku moja niliambiwa na Mungu nipeane vitu zangu za nyumba. Nikafikiria mimi ni mjeuri sana. Aliniambia vitu zote za nyumba zote nipeleke kwa church. Nikaanza kujiuliza sasa kitanda itatumika na nini kwa church? Hello? Nikiwa hapo wakati mwenye Mungu, maana ilikuwa mkesha. Si nilihisi nguvu za Mungu nyingi. Nilikuwa nalia nasema hey, hey, nikifika tu kwa nyumba nazipanga. Hey, nazipanga zote napeleka. Naanza kujipanga venye nitazipeleka kwa church. Nikalia usiku wote, kufika asubuhi yule aliye mimi, the original mimi, akatokea. Akaniuliza kitanda ni cha nini kwa kanisa? Nikamwambia anyway, hata sioni kama kuna haja ya kupeleka kitanda kwa church. Na mattress yenye imelaliwa ni ya nini? Na kakiti kamoja katusita nikakazigana nikamezeeka, hello, na tumeza tumzee mzee na stove ni ya nini kwa kanisa? Si nikaweka, nikasikiliza hii sauti. I did not obey Christ. You know what happened? Kanyumba kalifungwa, nikakosa rent, kanyumba kakafungwa, nikajaribu kutafuta pesa ya kukomboa zile vitu. After 3 months ndio nilipata pesa, nikaenda nikakuta vitu zangu ziliweka mahali zinanyeshewa na nyumba ikapata mtu mwingine. Sasa hazikunisaidia, sikupeleka kwa church, hata sikuzichukua. Kuna vitu zenye huwezi lipia. Hello? Sasa mattress ikiwa imenyeshewa miezi 3 hapo nje, unapeleka wapi? Na kiti kimeozaoza. Bwana asifiwe sana. Kupenda Yesu ni kumtii. It's to prioritize him. Ni kumweka akiwa wa kwanza. Okay, ukijiuliza swali unajiuliza Yesu yeye anataka nini? Unataka kuhama utoke mahali huko. Hebu jiulize Yesu anataka nini? Ukitaka kufanya kitu chochote, hebu jiulize nitafurahisha Yesu ama sitampendeza. Bwana asifiwe sana. Aya mwisho. The secret of loving Christ is knowing him better. The secret of loving him is knowing him better. Siri ya kumpenda Yesu ni kumjua vizuri. Ukishamjua vizuri, ukimjua vizuri, sijui kama ushaienda mkutano kama vile ulikuja huku kanisa siku ya kwanza, kuna watu ulikuwa unawaangalia tu hivi. Hello? Haungewapenda maana hauku unajua vizuri. Hello?
Ni ama? Bwana sasa. Hujui kama huyo mtu amelala na mtoto akiwa amemshika akiwa mgonjwa. Venye amefika tu kwa church tu hivi na haoni mtoto akiwa mgonjwa, kausingizi kale kanakuja. Bwana sasa, si tusimame kwa miguu yetu. Ukitaka kumpenda Yesu vizuri, mjue vizuri. Ambia jirani ni kumjua vizuri. Mwambie ni kumjua vizuri. Andika ya mwisho unaposimama. 2 Peter 3:8. 2 Peter 3:8. We pursue and grow in the knowledge of our Lord Jesus and in the grace and in his grace as we continue to pursue him. As we continue to pursue him. As you pursue the Lord, you will grow in that grace. You grow in that grace.